Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kuthibitisha kwamba Aziz Ki amezipitisha hizi picha kwa mikono miwili kwa sababu watu walikuwa wanadai kuwa hizi picha ambazo Hamisa Mobetto kaziposti mbona kama sio nzuri, yeye kama mke wa mtu Aziz Ki akiona hizi picha mitandaoni atajisikiaje kuona kuwa mke wake anajianika hivi mitandaoni? Watu wameongea sana, kila mmoja akaongea sana watu wakadai kuwa eti Hamisa Mobetto sasa hivi kaachana na Aziz Ki, anatafuta soko jingine. Wengine wanasema eti Mbappe hapo yuko anatafutwa na nini na vitu kama hivyo. Sasa Aziz Ki kuonesha kuwa ye bwana ni amepitisha hizi picha na hata hana wasiwasi nazo kabisa kuwa mke wake kwa nini ameposti hizi picha. Na watu by the way kwenye comment section walikuwa wanasema kuwa inawezekana jamani, nyie mnamwataki Hamisa Mobetto na kudai kuwa ni mke wa mtu lakini hajiheshimu, kumbe Aziz Ki ndo kapiga hizi picha na Hamisa Mobetto kaziposti. Aziz Ki inawezekana ndo kazipiga hizi picha. Nyie mnabaki mnabonga tu. Nyie mnabaki mnabonga tu. Kumbe hata Aziz Ki hana wasiwasi wowote ule na mke wake. Sasa Aziz Ki kuonesha kuwa ye bwana hana wasiwasi, hana shida yoyote na Hamisa Mobetto, amejitokeza hapa kwenye sehemu ya like na ametia like pale kwa Hamisa Mobetto kwenye hizi picha, kwenye post ya Hamisa Mobetto kwenye hizi picha. So hii inaonyesha kuwa Aziz Ki hana shida na hizi picha, japo haja comment lakini ka like. So ku like means kwamba hizi picha kwake hazina shida yoyote ile. Hizi picha kwake hazina shida yoyote ile. Haina shida yoyote ile. Kwa hiyo wale ambao kazi yenu ni kubonga bonga sana, mmechemka kwa sababu Aziz Ki ameonyesha kuwa hana shida kabisa na Hamisa Mobetto, hana shida kabisa na Hamisa Mobetto kuziposti hizi picha mitandaoni. Sukari yake, nyonga mkaliaini wake, cha urembo wake, wanamuita asali yake. Hatari kweli kweli. Hatari kweli kweli. So huyo ni Aziz Ki amejitokeza bwana hapa na kuweka like yake hapa kwa Hamisa Mobetto. Maoni ya watu ni mengi, kila mmoja amezungumza lake baada ya Hamisa kuwa amepost hizi picha. Huyu hapa anasema, kwamba nina usingizi na macho yote nimefumba ila hapa naona. Nina usingizi na macho yote nimefumba ila hapa naona. Yakasa kwamba Hamisa, are you melody? Huyu anasema wakongwe tu ndo wataelewa hiyo melody. Huyu akaja akasema kwamba you mean my baby Hamisa Mobetto. Anasema kwamba love it, keep being amazing queen. Anajiita Polo Shark. Anasema kwamba mama sita tekero tekero. Huyu anasema kwamba mida sahihi kabisa. Huyu akasema kwamba ya kufanyaje wewe fala. So hapa by the way hii alipost usiku. Huyo anasema kwamba hii ni mida sahihi kabisa Hamisa umeipost hii picha. Kwa sababu kwamba come through friend, come through friend. Huyu akaja akasema kwamba are you married Hamisa Mobetto? Asking for a friend. Huyu akaja akasema kuwa anasema mshunu, kaweka ma emoji ya makopa. Huyu akasema kwamba biashara ni matangazo. Huyu akasema pia kwamba beautiful in white. Kwa sababu kwamba role model wangu nakupenda sana. Mbona sijaona comment ya Aziz Ki jamani? Huyu akasema kwamba itakusaidia nini? Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Kaona aibu kukomenti mkewe paja nje nje. Yakasema kwamba hata ingelikuwa ni wewe mtu anaanika mapaja mitandaoni wewe uogopi? Yakasema kwamba niogope nini sasa? Haya bwana. Huyu akaja akasema kuwa anasema picha ya mwisho kwa nini lakini Hamisa Mobetto? Yakasema kwamba inaongea mengi sana wana fasihi kwamba wana fasihi tuna haha. Huyu akaja akasema kuwa so beautiful, mwanamke wa ndoto ya kila mwanaume dadeki. Yakasema pia kwamba amemuona God Ronaldo, lakini yakasema kwamba Hamisa una gupaja gweupe. Hamisa una gupaja gweupe. Kaweka kama emoji ya makopa. Huyu hapa anasema, huyu hapa anasema, anasemaje huyo? Huyu hapa anasema kwamba Hamisa Mi nakupenda bwana, kwa sasa kwamba love you so much from Kenya. Hello mrembo Hamisa Mobetto. Yakasa kwamba are you Meldy? Huyu akaja akasema kwamba yes I'm Meldy. Haya bwana, kwa sasa kwamba mawimbi kaweka ma emoji ya kunyosha mikono juu na makopa. Yakaja akasema kuwa kwamba Modo hana uchi, msisahau hilo. Yakasa kwamba wewe unao, kwa sasa kwamba serikali sasa ianze kukata kodi ya uzuri. Yakasa kwamba bado naendelea. Kwa sasa kwamba serikali hawaoni jamani hilo, kwa sasa kwamba wewe umesema wakitaka kutengeneza kiki ndo wanamtumia mtu. Yakasa kwamba uzuri wa online watapiga sana kibunda. Sasa kwamba umemaliza mzee, influencer ambaye hanaga mambo mengi. Yakasa kwamba you look so beautiful Hamisa Mobetto. Yakasa pia kwamba come and watch her movies. Huyu akaja akasema lakini unapenda kujamlia mambo manetu, kwa sababu kwamba are you Meldy Hamisa Mobetto, clock it. Huyu akaja akasema kuwa keep shining my beautiful baby girl, kwa sababu kwamba mbona kama Aziz Ki ana faidi zaidi kuliko Mobenga, kwa sababu kwamba vipi Hamisa kwa Aziz Ki unapiga piga lakini hela. Huyu akaja akasema kuwa you Meldy, waweza kwamba umeolewa, kwa sababu kwamba you Meldy, kwa sababu kwamba Aziz Ki akijichanganya kumwacha mimi napita naye. Huyu akasema kwamba you Meldy, kwa sababu kwamba naam, one and the only Tanzanian sweetheart Mobetto. Akasema kwamba mimi kama wifi nasemaje, haiwezekani paja la kakaangu lionekane hadharani. Kesho mahakamani Mrs. Ki. Kesho mahakamani Mrs. Ki.